Sekta ya kilimo ni mhimili muhimu wa uchumi nchini. Kilimo kinachangia pato la mkulima mmoja mmoja, kaya na taifa kwa ujumla. Sekta ya kilimo imeajiri zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu wote nchini na asilimia 90 ya ardhi ya Tanzania hulimwa na wakulima wadogo. Mpango wa Maendeleo ya Kilimo awamu ya pili, yani ASDP2, unabainisha umuhimu wa wakulima kutumia zana bora za kisasa za kilimo na namna nchi yetu inavyoweza kukabiliana na mapungufu na changamoto za sekta ya kilimo ili kuongeza tija, uhakika na usalama wa chakula, kipato kwa wakulima wadogo wadogo na kukuza uchumi wa taifa.
Sisi Wamasai, yani historia yetu sisi ilikuwa tunajihusisha sana na ufugaji, lakini kwa sasa tunajihusisha na kilimo sana, na tumeiweza sana kulima kwa sababu tumekuwa na makazi ya kudumu, si ya kuhamahama. Eneo la Narakauo sisi ni maarufu sana kwa kulima mazao ya mahindi na maharage. Kikundi chetu kina wanachama 19. Lengo la kikundi chetu ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza njaa ndani ya jamii yetu, na pia ni kwa ajili ya kuongeza kipato kwa ajili ya kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Sisi mara ya kwanza tulirandaranda kutafuta mikopo, baadaye tukakutana na mtu mmoja anafanya kazi Lonagro. Yeye akatuunganisha na benki ya TADB, benki ya maendeleo ya kilimo. Baadaye tukakutana na mkurugenzi wa benki, tukaomba mkopo, tukafanikiwa kupata mkopo.
Narakauo ina kaya zaidi ya 13,000 na takribani 4,000 ni wakulima.
And we have identified good number of farmers in this village of Narakauo who are very hardworking and very focused on the farming activities.
Hapo awali wakulima wetu walikuwa wanatumia jembe na pia walikuwa wanakodi matrekta, lakini zilikuwa hazitoshi. Kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatoa mikopo katika kila mkoa. Katika mkoa wa Manyara tuli identify wilaya ya Simanjiro, kijiji cha Narakuo kama eneo ambalo wakulima walikuwa wengi na wamejipanga. Lengo la TADB katika mradi huu wa Narakuo ilikuwa kuwawezesha wakulima, kuwatoa kwenye kilimo cha kujikimu, kuwapeleka kwenye kilimo cha biashara. Ili kufanikisha mabadiliko haya, TADB imeona ni bora kuanzisha mkopo unaoitwa Matrekta Loan kuwawezesha wakulima kwenda kwenye zana za kisasa.
Umuhimu wa wakulima kutumia zana bora za kisasa ni njia moja itakayowezesha wakulima kuongeza tija katika kilimo. Kwa kuzingatia umuhimu huo na nia ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo yani TADB imeweza kuingia katika ushirika na wadau wasambazaji wa zana za kilimo, kampuni ya Lonagro na John Deere, ili kuwezesha upatikanaji wa zana bora za kisasa kwa gharama nafuu zaidi.
Our partnership and journey with TADB has started since last year. We have reached Narakauo. We are working with a common goal, with a common vision and a mission. We want to bring in a change on the farming sector of Tanzania by way of mechanization and technical support. So far, we have delivered 18 tractors together with their implements, where we are supporting the farmers. With this mechanization, the farmers will be farming in a very professional way, where the land is prepared as it is supposed to be prepared.
Ilikuwa ni muhimu kupata mkopo wa matrekta badala ya fedha, maana lengo letu sana ilikuwa ni kujihusisha na kilimo, sio kupata mkopo wa fedha.
Faida na upekee wa mkopo wa matrekta Kwanza kabisa ni kwamba tumetoa riba ndogo kwa wanawake, vijana na wafanyakazi wa serikali.
Because we want to encourage women getting into farming as well as youth also looking at farming as a very, very lucrative business.
Mimi ni mmoja wa wanufaikaji wa mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo na nimepata trekta na itanisaidia kwa mambo mengi, na sasa natarajia hata kulima miaka 100.
Sisi kama sisi tusingeingia na hawa wadau wawili, mikopo yetu ya matrekta ingeongezeka kuanzia asilimia 15 mpaka 12. Na sababu kubwa ni kwamba tulikuwa tunataka wakulima wetu wawe na riba za chini kabisa.
As John Deere and Lonagro, we have a policy of subsidizing the interest rate that will be a very big help to the farmers in reducing the interest burden on the farmers.
Sasa ukipiga hesabu yako unaona kwamba riba inaenda kuanzia asilimia 14 mpaka asilimia 8. Hiyo itawasaidia sana wakulima wetu ambao wengi ni wadogo.
Ili kuwapa uhakika wa kujikinga na majanga mbalimbali katika kilimo, wakulima huunganishwa na watoa huduma za bima, yani insurer, ili kukabiliana na majanga yoyote yatakayojitokeza pindi waendeshapo huduma za kilimo.
Matarajio yetu kama serikali, tunafundisha wananchi wetu alime vizuri ili tupate mazao, kwa sababu tumeletewa matrekta na pia tumeambiwa kwamba anaweza kutupa pia planta. Kwa hiyo badala ya eka kuzaa gunia 10 atapata gunia 20, kwa sababu gunia 20 kwa kilimo ambayo tunayo kwa miaka iliyopita, hiyo ni ndoto kwetu, kwa sababu tunafuata trekta alafu tunatupia mahindi. Kwa hiyo tukipata planta, wananchi atafaidika zaidi, kwa sababu atafuna chakula nyingi zaidi.
Jitihada zote hizi zimefanywa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB na Lonagro, na mkopo huu umehusisha makundi ya vijana na wanawake ili kuongeza tija na chachu katika sekta ya kilimo kupitia ajira zinazozalishwa.
Tuna vijana wengi sana na wakina mama wengi sana waliopata ajira kwa ajili ya kilimo.
Kuna utofauti wa mwanamke wa sasa wa Kimasai na mwanamke wa zamani wa Kimasai. Kwa sasa tumepata sana hizi za kisasa, zimerahisisha kulima kwa wakati uliopo sasa, maana tunaenda na muda. Mvua inaweza ikaja kwa muda, kama hujapata zana ya kisasa inakupita msimu wa kulima. Tunalima kwa wakati.
Upatikanaji wa mkopo wa matrekta itanisaidia mimi kama dereva kwamba matrekta yamekuwa mengi, nitaitwa na wakulima wenye matrekta, nitaenda nawalimia na nitapata pesa.
Naishukuru sana Benki ya Maendeleo kwa kunipa mkopo, maana sasa imenisaidia mimi kurahisisha mimi maisha yangu. Maana watoto wangu wanaendelea kurelax maisha wakirudi kutoka shuleni. Sasa hivi mambo yangu yanaenda vizuri sana.
Ili kufanya mradi huu kuwa wa uhakika na wenye kuleta manufaa, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imeweka mtaalamu wa usimamizi na ushauri wa kilimo atakayekuwepo katika eneo la mradi kuanzia mwanzo, akishauri juu ya namna ya uandaaji sahihi wa mashamba, upandaji, uwekaji viuatilifu na hata wakati wa mavuno kwa muda wote wa mradi.
Niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha mbinu bora za kilimo kuanzia uandaaji wa mashamba mpaka tutakapokwenda kwenye hifadhi mazao kwa njia za kisasa. Mpaka sasa vitu ambavyo nimevifanya kama mshauri wa mradi, tumeshakwisha kuandaa mashamba pamoja na wakulima. Kwa sasa tuko katika hatua ya kupanda na mpaka sasa tumeshapanda kama takribani ekari kama 50.
Kabla ya kuingia kwenye kilimo cha kisasa kama hii ambayo tuko nayo sasa, tulikuwa tunazalisha mazao kidogo sana kwa ekari. Maana kwa mahindi tulikuwa tunazalisha gunia 7 ambayo ni sawa na kilo 700 kwa ekari moja, ambayo kwa sasa kwa mbegu ambayo mtaalamu ameshatushauri na kwa kilimo ambacho mtaalamu anatushauri tukilime, tunatarajia kupata zaidi ya kilo 2500 kwa ekari moja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwaka huu tunaweza tukavuna zaidi kwa ekari kuliko miaka za nyuma.
Sisi kama Benki ya Maendeleo tunaangalia kuleta mapinduzi ya kilimo, sio tu kwa Kuwaletea tu huyu meneja mradi, lakini hapana, lakini mpaka kuwatafutia masoko. Kuna makampuni mengi ya uchakataji ambayo yanategemea mahindi na vile vile pia yanategemea maharage. Tayari tumeshawalinki na hao wakulima wa Narakawo.
Mimi nimeamini kwamba benki hii ni benki za wananchi, kwa sababu benki hii ameamua kutoa mkopo kwa watu ambao hata ukienda mabenki mengine sijui utafanyaje mpaka upate. Lakini benki hii ya wakulima alipokuja na Ronaldo kutufundisha, kweli nasi tumefaidika.
Nimepata trekta, kwa hiyo naweza nikapata mazao kwa wingi na kuendelea na mambo mengine, kujenga, kujiendeleza, kwenda shule, maana sisomi masomo ya sekondari, naenda degree moja kwa moja.
Kwa kuwa sasa hivi Benki ya Maendeleo ya Kilimo inatusaidia, unasomesha watoto, unafungua biashara yako kwa ajili ya kilimo.
Mimi kilimo kimenisaidia sana. Kwa sasa tuna uwezo wa kuandaa shamba kubwa kwa muda mchache sana na pia bila kutumia nguvu kubwa sana.
The empowerment of the farmers in the rural areas and in the villages will be a very strong foundation for the economic growth of the country, and farming is a continuous process, and the demand for food continues so long as humanity continues.
Hii ikihusisha kuanzia uendeshaji na matengenezo ya matrekta, kupalilia mpaka kuvuna.
We are very thankful to TADB that we have started working together and the kind of support that we are getting from the TADB to serve the farmers and to drive the projects. We are more than confident that down the line, the next 5 years, we will see a big change on the face of farming in Tanzania.
Sisi kama sisi tuna ofisi za kanda na kila kanda inakuwa imepewa mikoa yake, na katika kila mkoa sisi kama TADB tunataka at least kila wilaya tuwe tuna miradi, sio tu mikopo.
Mradi huu wa NARACUO ndo tumeanza nao na tunategemea kutumia mfumo huu kama benki kwenda mikoa mingine.
Together with TADB, we want to replicate these kind of projects so that the advantage is reaching to more and more number of farmers.
Ningependa kuwahamasisha wanawake na vijana wenzangu kuchukua fursa hii kujiajiri na kuongeza tija katika kilimo. Kwa kupitia mradi huu wa NARACUO, ni kweli kilimo kinabenkika.
And yes, as TADB says, agriculture is bankable, kilimo kinabenkika.
Na mimi naungana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo.
Ni kweli kilimo
kinabenkika.
Kilimo kinabenkika.
Kilimo kinabenkika.
Kilimo kinabenkika. Ama hakika kilimo kinabenkika.